Shalom, shalom. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nataka leo nikukumbushe neno moja la muhimu sana kwenye maisha yako, haswa maisha ya kiroho. Ukitaka uwe super superior kwenye maisha ya kiroho, acha kusikiliza vyanzo vyovyote vile vya habari kuhusu Mungu, bali usikilize kwa huyu ambaye watu wote kupitia yeye watafikia katika viwango na malengo ya muhimu sana. Kwanza nikukumbushe wewe mtu wa rohoni, tunaenda mwisho wa mwaka, na mwisho wa mwaka kwa wale waelewa wa kiroho, kuna jambo lazima ufanye kwa ajili ya kufungua mwaka unaokuja kiroho. Kwa wale watu ambao mnanifuatilia, nitawajulisha mapema sana habari ya agano la kuubariki mwaka na kukomboa mambo ya mwaka wako kwa imani. Kuubariki mwaka na kukomboa mambo ya mwaka wako kwa imani, nitawaambia. Leo nimekuja kwa ajili ya kutaka kukwambia kitu ambacho inawezekana ukawa kwako ni kama kigeni hivi, lakini sio kigeni. Neno la mwisho kabisa ambalo Bikira Mariamu alitamka na hajawahi kusema neno hilo lingine tena. Narudia, neno la mwisho ambalo Mariamu baada ya kusema hajawahi kuongea kitu kingine mpaka Yesu anakuja kurudi tena. Hajawahi kuongea. Inawezekana ukajiuliza kwamba lakini mbona tuna imani ambazo zinaamini kwamba Bikira Maria alijawahi kusema mahali pengine. Nisikilize, Wakristo walio strong, wasio na imani za ubabaishaji, hawawezi kusikiliza kwenye chanzo ambacho hakina uhakika. Kwa mfano, Wakristo wa leo na Wakristo waliookolewa na Kristo tangu zamani, mwenye akili timamu hawezi kusikiliza ujumbe kutoka kwa mtoto ama watoto na akauamini bila kuangalia kwenye maandiko. Hawezi kusikiza ujumbe kutoka kwa mtu mzima akamwamini akauamini bila kuangalia kwenye maandiko. Kuna imani ambazo wanaamini Bikira Maria alishawahi kuambia baadhi ya maneno wakati ameshakufa. Hizo ni imani za kuabudu mizimu. Uelewe tu kwamba mnaabudu mizimu, sio tu mizimu, mpaka mapepo. Kwa mfano, kuna kisa kimoja cha watoto watatu ambao walitokewa na malkia wa anga, ambao kwenye Biblia pia anatajwa ni pepo lililoko katika anga, sayari fulani. Malkia mke, yani pepo mke, wakaenda kudanganya imani ya watu wasio na misimamo ya imani kwenye Biblia, wakadanganywa, wakaambiwa kwamba hao watoto wakasema wametokewa na Bikira Maria, na wao kwa sababu hawajui misingi ya imani, hawajawahi kusimama kwenye misingi ya imani ya kweli, wanaongozwa na kila upepo unaokuja. Ndio maana naambia imani sahihi ya kweli iliyo na misimamo ni imani ya wokovu katika Yesu peke yake. Imani zote zingine zimejaa ufeki, ufeki, ufeki. Narudia, imani ambayo haiangalii Biblia imesemaje, haiangalii Injili imesemaje, ni feki tu. Kuna watu wanafikiri Maria alishawahi kusema maneno mengine. Neno la mwisho la Mariamu alilolisema ndio hili hapa nakuletea. Wakati wapo katika harusi pale Kanaani, basi watu walimwendea Mariamu mama yake Yesu, wakamwambia, mwambie Bwana, mwambie mwanao Bwana Yesu, tuna shida hapa tumetindikiwa na divai. Hii ndio neno la mwisho kabisa la Mariamu, hajawahi kuongea lingine. Mengine yote ni uongo, utungaji na udanganyifu kwa wapoteao, ili wazidi kupotea zaidi. Lakini watu wa Yesu wanasikiliza Yesu alisema nini. Twende hapa. Yesu akamwambia mama yake. Hii ni Yohana sura ya 2 mstari wa 4. Yesu akamwambia mama yake, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijafika, haijawadia. Mstari wa 5. Mama yake Yesu, mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Neno la mwisho la Mariamu aliyowahi kutamka kwenye maisha, la mwisho kabisa, ambalo baada ya hapo hakuna neno lolote lililorekodiwa katika Biblia takatifu likawa neno takatifu kwenye maandiko. Hakuna neno la Mariamu lingine, hakuna lolote. Kama mnafuataga sijui mna masala yenu mna nini, mmeamua kupotea wenyewe, lakini Mariamu hajawahi kutamka neno lingine lolote mpaka anaondoka.
Alitamka neno moja tu, lolote awaambialo Yesu fanyeni, akimaanisha hivi, lolote ambalo amelinena kwenye maandiko, lolote ambalo kutokea Yesu atasema na wewe lifanye, atakalo kutokea malaika akasema ulifanye kutoka kwa Mungu, kajua ni malaika, halipingani na neno la Mungu, lifanye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno la mwisho la Mariamu ni moja tu, kila atakalowaambia fanyeni, kwa sababu Yesu mwenyewe alisema katika Yohana 5, yoyote anayeamini maneno yangu amevuka kutoka mautini kwenda uzimani. Ukiamini neno lolote tofauti na la Yesu, unatoka kwenye uzima unakwenda kwenye kifo na mauti. Sio kifo hiki, unakwenda kwenye hukumu ya Mungu. Kaa kwenye maneno ya Yesu, kwa sababu hata mama yake alisema lolote analowaambia mwanangu fanyeni hilo. Mungu abariki sana mtumishi wa Mungu, nabii wa ishara Tanzania, mtabiri wa mambo ya kitaifa, mambo ya dunia, pamoja na masuala ya maisha ya watu. Mbezi kwa Hakimu ndipo ambapo unaweza kupata hizo huduma. Unapiga simu namba 0715 6451 50 ama njoo live katika ukurasa wetu wa Nabii wa Ishara Tanzania Facebook kila siku za ibada. Utafuatilia na utatuona tukifundisha neno kama linavyotakiwa na watu wakibadilishwa na neno. Mungu akubariki na akupe kujua ni neno pekee la Mungu ndilo linaloweza kumfikisha mwanadamu kwenye hatima ya mafanikio yake. Sio maneno ya dhehebu lako, sio maneno ya dini yako, sio maneno ya mchungaji wako, sio maneno ya padre wako, sio maneno ya askofu wako. Neno lililothibitishwa na Mungu, neno la Biblia la Yesu ndani ya Injili ndilo dira ya wote wenye imani thabiti, imani sahihi isiyokuwa na mashaka. Mungu abariki sana. Kaa katika neno ukitafakari hayo na Mungu atakubariki.